Dokta.
Kama wao wanajiamini wanaume kweli, si wanaume wao, basi tarehe 16 wasite timu uwanjani. Sisi tutapeleka timu na mimi nitakuwa mtu wa kwanza kufika uwanjani tarehe 15 mwezi wa 6 kwenda kuishangilia dabi ya Kariakoo. Unaelewa vizuri? Na wataki watacheza, wasitake watacheza. Na wakikataa, kanuni na sheria na miongozo ya ligi kuu itachukua hatamu na hatimaye tutapewa alama tatu na hatimaye tutawaza kuwa bingwa kwa mara nyingine baada ya miaka 4 kupita. Unaelewa vizuri? Yanga anakataa kuja uwanjani. Anakataa kuja uwanjani, unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu gani baba?
Anamuogopa Mpanzu kabisa.
Hiyo ndio sababu kubwa ambayo hawataki.
Mimi nishawaambia toka mechi iliyopita, sababu kubwa ya Yanga kukataa kuja uwanjani kwa sababu ya Elie Mpanzu Kibisawala. Huo ndio kweli.
Wanasema wao wana watu wengi, wana kina Dickson Job, akina nani, wapo watu wa kumzuia.
Kama wana watu waambieni waje uwanjani. Klabu ya mpira imetoa statement moja tu kwamba hatuchezi kwa sababu tumefanyiwa vurugu. Wao wametoa matamko mangapi? Mpaka leo matamko 30. Mpaka leo matamko 30. Tamko lao la mwisho mmelielewa?
Linasemaje hilo?
Kuna barua yao baada ya kasi kutupilia mbali shtaka lao. Wametoa tamko ambalo halimgusi mtu yoyote. Wameaddress kwa nani?
Sema una msimamo.
Msimamo upi unamwelezea nani msimamo wako?
Wenyewe wanaonyesha msimamo.
Yaani msimamo wewe na familia yako utuletee sisi watu sulini.
Wanaeleza mashabiki na wanachama na wapenzi wa klabu yao.
Kwa nini wasiwaitane kimya kimya pale Jangwani pale wakaambiana?
Wameitana jana na msimamo uliopitishwa ni kwamba wanaenda mahakamani kudai alama tatu.
Kuna haja kaka, wewe ukiwa unakula kwako pilau kuna haja kutupostia Instagram kwamba leo familia yako unainulia pilau na nyama inakula leo?
Watu waone inspiration.
Iliweje sasa? Kwa nini wasingeitana chumbani kimya kimya?
Wana umoja, wanaonyesha umoja.
Hakuna umoja, umoja wao. Nisikize kwambia kitu. Hakuna klabu ambayo imefanikiwa na imependelewa kama klabu ya Yanga kuna maisha ambayo wanazungumzia kuna utawala wa Karia. Yanga imependelewa sana. Hata dabi ya Kariakoo tulifungwa bao 5. Maamuzi mengi ya refari ya hovyo yalibeba Yanga Afrika. Uongo?
Sisi hatujui, tunasikia kutoka kwako.
Ndio nakujuza wewe, ndio nakujuza wewe. Kwa leo wanavyokuja wanatuambia kwamba wao wanaonewa, wanaonewa na nani katika taifa hili? Hakuna watu wanapendelewa taifa hili kama Yanga. Nikupe mfano, mwaka 2021 mimi nilikuwa Benjamin William Mkapa tarehe 8 mwezi wa 5. TFF na bodi ya ligi waliomba kuahirisha mchezo kwa masaa 3. Kutoka mechi kucheza saa 10 ichezwe saa 1 baada ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu, daktari wa nchi huyu. Unaona vizuri? Akawaiomba bodi ya ligi, mnataka niwe mgeni rasmi ndio. Naombeni muahirishe saa 10 kwa sababu nitakuwa na udhuru wa kuzindua kitabu cha hayati ambaye alikuwa ni rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwinyi Hassan Mwinyi, Ali Hassan Mwinyi. Na tukio la uzinduzi wa kitabu, nikitoka kule tukio la uzinduzi wa kitabu nitakuja kwenye hiyo mechi ya Kariakoo, nataka niwe mgeni rasmi. Yanga Afrika walikataa. Wakasema watumia kanuni fulani ya kuahirisha mchezo, hawachezi saa 1 wanacheza saa 10. Na saa 8:15 walikuja Benjamin Mkapa na mimi nikawepo. Saa 9:15 wakaingiza timu kupasha. Saa 10 kamili juu alama wakaingiza timu na timu manake first 11 ikaingia uwanjani, wakaenda golini, wakakaa pale, wakasubiri dakika 15 zimeisha, wakapuliza kipenga, wakaokota, wakakusanya kila kichwa chao, wakaondoka. Watu huko nje wakaimba GSM, GSM, wanaondoka hao, Yanga kaondoka hao. Saa 12 Simba kaingiza timu uwanjani. Saa 1 mechi ipigwe, Yanga hawapo, bodi ya ligi wapo, TFF wapo, mechi kamishna yupo, refari wa mchezo yupo, kamisa wapo, Yanga haonekani. Na kweli akasema mimi siwezi kucheza, nimepewa kubadilisha muda masaa 3 kabla game kucheza. Yanga wakakataa kucheza. Walimgomea Mama Samia, Yanga Afrika. Hawana hata adabu. Mimi nakwambia, sikiliza.
Sasa safari hiyo nataka kuonyesha hawana adabu, wanaenda mahakamani dokta.
Nisikilize, watu hawaendi kokote. Nisikilizeni mimi. Yanga walimgomea Mama Samia mwaka 2021, hawana heshima hawa. Leo hii TFF wametoa tamko kabla hata hujatoka nyumbani kwako. Saa 8 wameshatoa tamko, bwana leo mechi hakuna. Dabi mchezo 184 umeahirishwa. Wewe unapeka timu kufanyaje? Kwa sababu wenye mpira wao mkwambia leo mechi hamna. Kwa mfano leo hii TFF wangetuambia leo mechi ya KMC na Simba haipo, mimi ungeniona hapa? Simba alikuwa na haja ya kuja leo hapa? Kwa sababu ni mpira wao wamesema leo mechi hakuna. Yanga alipeka mpira wa nini? Kutaka shari tu. Unaona vizuri? Haya, wakasema hawaiamini TFF na bodi ya ligi. Hawakupeleka mashtaka kwenye vyombo vyao. Maana yake kuna kamati ya maadili au kuna kamati ya saa 72 ambayo inasimamiwa na TFF na bodi ya ligi, wakaamua kupeleka kwenye chombo wao wanachokiamini. Chombo kipi hicho? Kasi.
Kasi hiyo.
Yes, wakaweza kukaa kikao, wakatengeneza bajeti ya milioni 154. Ndio nawaambia sasa, Hiyo milioni 154 ni gharama za uendeshaji wa kesi pale kasi. Wakachukua na wanasheria watano akiwepo Alex Mgongorwa pamoja na Simon Patrick ambaye ameamua kujiuzuru rasmi baada ya kuonekana ni mwanasheria anayeferi kesi kila siku. Sio unaelewa vizuri?
Nakuelewa sasa.
Hao Yanga kesi imeendeshwa kwa milioni 154 ni za nani?
Yanga hao.
Za klabu ya Yanga. Ina maana pia wanaijumu timu yao, wanaipa hasara bila sababu za msingi. Unaelewa vizuri? Kesi imetupiliwa mbali, imekuwa terminated, removed and deleted kwenye Hansard za CAF. Leo wanakuja, oh, tupeni uchunguzi. Uchunguzi gani? Uchunguzi upi? Mnataka taifa uchunguzi? Kwa sababu mngekuwa mnataka taifa uchunguzi ya TFF, mngesubiri kwanza kesi muipeleke TFF kwenye kamati ambazo ni halali za TFF, hii TFF ifanye uchunguzi, itoe maamuzi. Ila nyewe hizi kamati mkazipuuza.
Kwa ina maana hawakuziamini.
Yanga ni wakorofi. Asili ya Yanga banyia mjui. Asili ya Yanga ni ukorofi. Mimi Dr. Mohamed Hamis washalipiga kibao pale uwanjani, hamkumbuki?
Tunakumbuka sasa, tunakumbuka.
Wameshindwa kufunga yani goli moja tu. Wameshindwa kupata goli moja la wao kuwapeleka nusu finali ya Champions League. Wakafikiri mimi ndio nimelizuia. Wakaja kunipiga mimi bila sababu za msingi. Yanga si yao ni ukorofi. Leo wameferi mahakama ya kimichezo. Wataenda wapi? Kwa sababu mpira utakiwa na mahakama ya kawaida.
Bwana Doko, una lipi la kuambia Yanga la dukuduku lako la kuambia Yanga?
Wanachokiona Yanga kinachowasibu sasa ni aibu. Viongozi wao wanaona aibu kuambia wanachama tukacheze. Unajua muungwana akivuliwa nguo huchutama. Viongozi wa Yanga warudi chini, waambie wanachama wao, jamani, tuwaaminishia kesi tunashinda. Na kuna wachambuzi wengine, wachambuzi ambao hawajui kuchambua mpira, kazi yao kuchambua mchele. Waliwaaminishia Yanga wakawaingiza za kiki, wakawaingiza choo ambacho sio chao, kwamba Yanga lazima ashinde kesi. Si uliwasikia?
Nilisikia.
Yanga lazima ashinde kesi, akienda kasi, ameenda kasi, wamekula za kichwa wao na wachambuzi wao wote ambao wanashauri. Kwa hiyo wakati mwingine sio kila ushauri ni ushauri mzuri. Kuna mwingine anakushauri ushauri ambao unakupeka shimoni. Ndio ambacho Yanga kimetokea. Wachambuzi wengi waliwapa Yanga kichwa, waende wapi? Waende kasi. Kasi wameangukia pua. Cha msingi Yanga Afrika waache kila wanalofanya, waje kucheza mpira. Ni hivi, mimi kama mdau wa soka, sitamani Yanga ishuke daraja kwa sababu hakuna upinzani wa mpira wa miguu Tanzania umebebwa na Simba na Yanga. Huo ndio kweli. Soka yetu Tanzania inakuwa kwa sababu ya Simba na Yanga. Mimi natamani, siwezi kutamani kuchukua ubingwa sijamfunga Yanga. Unaona vizuri? Ubingwa wangu mimi nakuwa mtamu nikimfunga Yanga.
Mpaka umfunge.
Yes, kwa hiyo mimi ladha yangu kubwa ni Yanga awepo kwenye ligi ili niweze kuchukua ubingwa mbele yake, nipate mafanikio makubwa mbele yake. Hicho ndicho kitu ambacho nakitamani. Kwa hiyo niwaombe tu watani zangu washushe silaha chini, waje tucheze mpira, waachane na vijembe. Hivyo vijembe mwachie nani? Khadija Kopa ambaye ndio anaimba tarabu. Wao hawaimbi tarabu, wanacheza mpira.
Bwana, nakuelewa.
Unaona vizuri? Hivyo vijembe na tarabu wamwachie Khadija Kopa, ndio fani yake kuimba tarabu. Sisi tucheze mpira wa miguu, walete timu kama kweli wao wana timu bora, wana kikosi kizuri, wasituokope. Mbona sisi tumesajili kawaida jamani? Mpanzu tu ndo ameingia dirisha dogo kwanza leo na miezi 5 toka ameingia klabu ya Simba. Ndio miezi kwanza 4 amefikisha. Unaona vizuri? Waje wasiokope. Hiyo alama moja ambayo sisi watuzidi, wanajua tutaipata kwao, wanajua. Na nikwambie siku Yanga akikubali kucheza uwanjani atajuta maisha yake, atapigwa bao 7 kabisa.
Bwana Dokta, jana hao nawazungumzia bwana, jana wazee wameweka azimio la kwenda mahakamani. Hii safari ya mahakamani kama watafanikiwa, unaliona wapi soka letu?
Mahakamani hawezi kufanikiwa. Kwanza nikwambie tu miongozo ya FIFA na CAF. Mmeona mfano Kenya washakufungiwa kwa sababu ya serikali kuingia mamlaka za kisoka. Burkina Faso the same. Rwanda washakufungiwa na FIFA. Unaelewa vizuri? Mali washakufungiwa na FIFA. Unaelewa vizuri? Benini washakufungiwa na FIFA. Hata Ulaya kuna baadhi ya nchi zimeshakufungiwa na FIFA kwa sababu ya serikali kuingilia mamlaka ya kisoka. Mamlaka ya kisoka duniani kote yanajiendesha, ndio maana ya taasisi huru ya FIFA, CAF na TFF kwa nchi yako husika. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo kesi ya mahakamani sio kesi ya ugomvi wala sio kesi ya kuibiana nini wake, hapana, ni kesi ya mpira. Hakuna mahakama itaendesha kesi hiyo. Ingekuwa ni kesi ya kikatiba sawa, ingekuwa ni kesi ya kiuongozi, hukubali uongozi upo madarakani sawa, lakini kesi ya maamuzi ya mpira wa miguu dakika 90, mechi ya dabi ya Kariakoo ya 184 haiwezi kaamuliwa mahakama ya Kisutu. Hata mahakama kuu haina hiyo mamlaka.
Wanataka haki.
Haki wataipata, walishaipata haki yao, wameenda kuitafuta kasi. Kasi imesema hivyo. Hivi kwa mfano leo hii una kesi mahakamani, mheshimiwa hakimu anakuambia kesi yako umeferi, si ndio haki yako ilikuwa staili hiyo? Utaenda wapi tena?
Ndo basi tena.
Imetoka kwa kikubwa kwamba waache maigizo, wanapoteza muda. Unaona? Kwanza watani zangu wanapoteza muda, wajikite kwenye soka, wajenge timu yao, msimu ujao wawe bora zaidi. Ni shangaa hiyo Yanga wasema wana kikosi kipana, ameshindwa kuqualify kwenda robo finali. Kikosi kipana kimepanuka kuanzia wapi? Sio vizuri? Yes, kwa kimsingi kwamba Hivi vitu vinayumbisha Yanga Afrika, na hizi timu migogoro ikianza ndipo ambapo wanaferi. Hii migogoro ikianza ndio wanaferi. Na hata mwaka huu wana hofu kubwa kwamba wakicheza na Simba watafungwa. Kwa ile kile kivuli na kichaka ambacho wamejifichia cha kwamba wametufunga mara nyingi kitaondoka. Unaelewa vizuri? Ndio maana wanaogopa kuleta timu uwanjani. Na niwaambie hii clip tunzeni. Siku Yanga akikubali kucheza na Simba siku yoyote atajuta kwa nini amezaliwa Tanzania. Kabisa, atafungwa za kutosha. Huo ndio kweli kwa bora ambao tunao. Wachezaji wana commitment ya hali ya juu. Mwalimu Fadlu Davids amesema sasa hivi anatamani akutane na timu ya Yanga ili aionyeshe ubovu wake ulipo, aoneshe ubovu na udhaifu wa kocha Yanga. Fikiria kauli za mwalimu kama huyo. Sio vizuri?
Shukrani bwana.
Kila la heri.
Kila la heri bwana.